Karibu katika YouTube channel yangu. Kama mgeni katika channel ya Cute Flora, please subscribe hapo kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe kwa hapo chini na ushike alama ya kengele. Usisahau kucomment chini kuuliza swali au kuleta mrejesho, na usisahau kulike katika alama ya gole dumba lililoangalia juu kama hili la kwangu, ulike na upende video zangu. Leo nimekuja na mada mpya kabisa, jinsi ya kupunguza tumbo na jinsi ya kupunguza unene. Wale ambao wanataka kupunguza tumbo pamoja na kupunguza unene, inategemea na sehemu gani wewe unataka kupunguza, ila ni ina deal na sehemu ambayo utakuwa unatumia. Kwa hiyo hivyo basi unatakiwa utafute chumvi kama ya kwangu hii hapa. Hii ni chumvi. Tafuta mdalasini wa unga kama utapata, hata ukipata wa miti unaweza ukatwanga mwenyewe. Tafuta ndimu hii hapa, ukikosa ndimu hata vinegar inafaa. Tafuta mafuta ya nazi au olive oil yoyote yale. Jinsi ya kufanya na jinsi ya kutumia: weka kijiko kimoja cha chumvi, kijiko kimoja cha chumvi katika kifaa ambacho utatumia kutengenezea. Weka kijiko kimoja pia cha mdalasini.
Haya, sasa namba zako
Weka kijiko kimoja cha lemon, yaani ndimu.
Kwa hiyo kama ni pesa nasikia vimeingia, vinataka vitumike kwa mujibu wa uchache wake vilivyo. Kwa hiyo mimi nilichomwambia, hatuwezi kufanya chochote kama
Weka kijiko kimoja cha mafuta ya nazi kama unayo, au mafuta ya olive oil itakuwa inafaa zaidi.
tunafanyaje. Kwa hiyo mimi namba nampa na yeye ndo akiba yenu, anaweza akakutafuta time yoyote.
Changanya mchanganyiko wako vizuri. Baada ya dakika 2 ya kuchanganya mchanganyiko wako vizuri, weka sehemu ambayo yenye unene au inayokusumbua. Mfano unakusumbua katika tumbo, chukua mchanganyiko wako vizuri uliochanganyika vizuri na upake eneo la kwenye tumbo lako. Paka vizuri kwa sababu hii inasaidia kwenda kuyeyusha mafuta yote ambayo yako katika tumbo na kufanya tumbo lako lirudi liwe kama zamani ulivyokuwa, yani linakuwa dogo. Pia inasaidia kutoa michirizi ile ambayo iko kwenye tumbo ambayo inasababishwa na wengine kwa unene na wengine kwa ajili ya uzazi. Pia inasaidia kupunguza unene, wale waliozidi sana unene, una apply hii unapaka mwili mzima. Itakusaidia kupunguza unene kwa haraka na kwa muda wa siku 7 tu. Pia inasaidia kuleta ngozi yako iwe soft na nzuri na yenye afya kwa kutumia ku apply hii mchanganyiko ambao hauna madhara yote na ni natural kwa kutumia. Chumvi inafanya kazi ya kuua bakteria ambao wapo wanaosumbua katika tumbo lako au katika mwili wako. Mafuta ya nazi au olive oil yanasaidia kuleta rutuba na kupunguza unene, yani mafuta ambayo yapo. Pia pamoja na ndimu inafanya kazi hiyo hiyo na kutupa vitamin C ambayo itasaidia kuweka ngozi yako iwe nzuri na pia kupunguza unene wote ambao unakusumbua katika tumbo lako. Pia mdalasini inasaidia sana kufanya kazi ya kutoa unene ambao hauhitajiki na kubakisha unene ambao unahitajika. Fanya hivi kwa kusugua kwa muda wa dakika 5 au muda wa dakika 10, inategemea na muda wako. Ukimaliza iache kwa muda wa dakika 30 au muda wa dakika 40 au hata lisaa. Ukimaliza hapo, nenda kanawe kwa maji mazuri na maji salama.
Hakikisha hausugui sana ngozi yako kwa sababu inasaidia kuleta ngozi iwe ina rangi nzuri na nyeupe. Kama hautaki unaweza ukaiweka tu ukaiacha na kuleta matokeo ya kwa muda wa siku 7 tu. Tumia hii asubuhi au jioni kabla ya kulala, upake dawa yako kila siku kwa muda wa siku 7 na utuletee mrejesho kipi ulichokiona. Subscribe katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe katika akaunti ya Cute Flora na ushike alama ya kengele kila ninapopost unakuwa wa kwanza kuona video zangu zinazohusu mapenzi, mahusiano, limbwata, urembo pamoja na afya.